Mzee wangu shikamoo.
Marhaba za kutwa.
Salama, hongereni kwa ushindi.
Nashukuru Mungu.
Bwana wamerukaruka, wamerukaruka hatimaye.
Mnakumbuka narudia kauli yangu nilisema kwamba sisi tunagombana na bodi ya ligi na TFF. Lakini wakae wakijua kwamba Simba hatuiogopi. Tutaendelea kukutana na tutaendelea kuwashona. Leo imetimia. Tumewapiga mbili safi. Pale kwa wanakataa tumehitimisha. Tushawapiga mara 5 mfululizo. Kingine niwaambie, mimi nawashukuru sana nyinyi, lakini mimi mpaka leo bado nawalaumu wale wachambuzi wa mchongo. Hawajui michezo, kazi yao wanaitikia wanasema sio sana. Simba na Yanga hatuna uadui. Ni watu tunakutana kila siku. Wasitokee watu kutaka kutugombanisha. Kwa sababu tunakaa pamoja, tunaishi pamoja. Hata katika familia yako wengine watakuwa Yanga, wengine watakuwa Simba. Mimi naye mtoto wa kuzaa mwenyewe, ingawa sasa marehemu, yeye alikuwa anapenda Simba. Hiyo isiwe sababu, kwa sababu hivi vilabu mambo yake makuu ni manne. Mmoja, watu kufahamiana; pili, watakaa wanaongelea mchezo na upendo wa mpira; tatu, watalikana kwenye sherehe; nne, watazikana kwenye misiba. Kwa hiyo mimi niseme tu, nishukuru wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga, viongozi wa Yanga, benchi la ufundi pamoja na makocha. Ushirikiano wetu wa pamoja, hatimaye mafanikio yake ndo haya. Kwa hiyo niombe wana Yanga tuendelee kushikamana ili tupate mafanikio zaidi.
Mzee Misumi, baada ya mechi hii kutangazwa upya ile tarehe 15 kupelekwa tarehe 25, mlionekana kujiamini sana, lakini wenzenu walionekana kuwa chini. Mliyajua haya matokeo au nini kiliwapa jeuri?
Hamna. Kwa sababu gani? Nisikilize, sio kutoka jeuri. Sifa ya kwanza, huwezi kuwa mshindani kama huna timu imara. Simba wana timu ya waandishi wa habari. Leo umeona wana timu, na niongea ufasaha bwana.
Unasema?
Simba wana timu ya waandishi wa habari. Na ndio maana wanamsifia sana Mpanzu. Leo wenyewe umeona kwa mwenda kaenda. Timu ni ushirikiano, timu sio mtu mmoja. Kibu Dennis ligi inakwisha, ndio striker na magoli mangapi? Matatu, hayazidi mane. Baka beki ana goli 5. Cha msingi watengeneze timu yao iwe timu ya ushindani. Lakini kwa hili leo bahati nzuri waamuzi kutoka nje. Hapa lawama hakuna ya Kayoko wala nani wala Arajiga. Waone tushawahi kuwapasua hapa marefali wakiwa 6. Mchezo wa mpira ni mchezo wa bayani. Kimsingi watengeneze timu yao, waache janja janja. Na niwaambie wale wanaojiita wazee, sifa ya wazee wanakuwa wanakutana. Simba na majengo mawili, iweje wale wanakutana kwenye vichochoro vya baa? Sasa waache kunywa chibuku, washauri viongozi wao warudishe ofisi pale, ile ni klabu yao. Haiwezekani klabu ya wanachama ikawa nyumbani kwa mtu yule binadamu, siku akisema amestaki ndio shida inakuja ile.
Mzee Misumi, unasema kwamba ulirudia kwamba mtawafunga mara 5 mfululizo. Kwa mechi inayofuata wanaweza hata wakashinda.
Inasema hivi, mechi inayofuata ligi nyingine sio hii. Kwanza kumbuka leo tumefunga msimu. Hilo niulize, ukianza msimu makusudio yenu nini, mimi nitakwambia. Ndio maana sisi bahati nzuri nyinyi mashahidi, sisi tuna ukumbi wa kuongelea. Hao wanajiita wazee wa Simba wanakutana wapi?
Tunakutana ukumbini.
Wanakutana wapi? Wanakutana wapi?
Tunasema wewe hayo majibu najibu ukumbini.
Yanga Afrika sisi tuna ukumbi.
Ndio.
Na niwahi kulisema sisi tuna ukumbi. Hapa kuna kurugenzi, kuna idara zote zina ofisi yao. Kwa hiyo ndio maana club, maana sports ni mkusanyiko wa watu. Leo nyinyi mtaenda kusema barabarani, mtaongea nini? Mimi niwaambie ndugu zangu, waache janja janja, wanaipoteza klabu yao. Waache ubinafsi, wanaipoteza heshima ya klabu ya Simba. Leo Simba imekuwa duka la kuuzia simu. Limekuwa duka la kuuzia simu mpaka vichochoroni. Maana kujenga nini? Maana kujenga na maana uwe na sehemu mnakutana, ndio mtakaa mtajadili mambo yenu. Leo hii wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba wananyimwa fursa kutoa mawazo yao. Watake kwenda Masaki wale na wataka Mo ofisini kwa mtu hawezi kwenda mtu hivi. Hivyo watu wa Yanga wangapi wanakwenda kwa GSM? Ni wachache. Sawa bwana. Lakini ungekuwa na watakaa watatoa ushauri wao, na maana kuwa kiongozi sio kwamba wewe una akili sana. Jua wale kwa nyuma yako wana akili kukupita wewe. Ila kwamba tu utangulie. Kama unavyoona Waislamu msikitini, atatangulia imamu, hao wengine sio hawajui kusoma, wote wanajua. Ule ni utaratibu. Hata kanisani mmoja ataongoza ibada, wengine watafuata. Na wao warudi kwenye majengo yao. Wana majengo pacha. Kwa nini wanatia huzuni? Ili wakae, ndugu zangu, wapenzi wangu wa Simba, wajirekebishe. Sisi ni ndugu, tusikosane. Mfano ndo kama huu. Tumejaa umati, tunaondoka. Sasa tunakwenda kwenye siasa. Weka pale chama hiki na chama hiki uone kama bomu ya kulindima. Michezo kama michezo ni upendo, famishano. Michezo ni zikadumisha amani ya nchi. Hakuna chombo chochote kingine. Lakini Simba na Yanga ndio wanaodumisha amani ya nchi.
Mzee Msumi, licha ya hayo yote hayo ambayo yametokea kwa watani zenu, kuna kitu mmejifunza kutoka kwao?
Naam. Hamna hata kimoja. Hamna hata siku zote mtoto atajifunza kwa babake.
Lakini baba hawezi kujifunza kwa mtoto. Ikiwa baba unajifunza kwa mwanao, basi wewe tayari ubongo wako ume expire.
Hopeless.
Unaelewa? Mtoto wako atakaje kwako kupata ushauri, sawa? Ndio maana Simba una mtu mmoja watamchukia, lakini anasema kwa unamta yule mzee Saidi. Yule anasema ukweli, jamani sisi tunapotea. Hao wote wanasononeka ile klabu yao. Leo hii wakasema barabarani mwendo kasi, sio tutakushana kwa magari. Warudishe ofisi pale. Wawape sehemu watu watoe ushauri wao. Hii ni klabu ya wanachama, sio mali ya mtu. Waache ujinga, Mo sio mali yake. Mimi niliwatetea. Sawa, wakati mimi nakataa Yanga isikodishwe. Unaelewa vizuri? Mmoja nitetea klabu ya Simba, ndio maana serikali ikatoa waraka wadhamini wasipungue watatu. Simba anasema kampuni. Kuna bodi ya wakurugenzi. Kampuni yao iko wapi? Waache ujanja ujanja. Yanga mpaka leo unavyoona inaofanya kazi ni logo. Na naamini hata Simba logo yao ndio inafanya kazi. Pia unapoingia mikataba, wawe watulivu wa akili. Haiwezekani mtu mmoja anabandika kila kitu. Kila anachobandika tukao ulipwe, ujue kiasi gani unapata. Ndio maana TBL tulikuwa tunatangaza Simba na Yanga, bia hii moja tu ya Kilimanjaro. Sio zote.
Bwana, hongereni kwa ubingwa. Mimi nikushukuru sana.
Mimi nashukuru na nyinyi waandishi wa habari, bila nyinyi michezo haipo.
Amekubali mwenyewe, amekubali.
Huyu mtu wa michezo.
Kwanza umekubali?
Tunaenda sawa. Mzee kaongea vitu vya msingi kweli. Watakuwa turudishe kwa sababu Simba tuna jengo.
Klabu yao.
Tuna jengo lipo pale Msimbazi. Kuna raha ya kuja katika klabu yenu wote mnakutana na mnajadili na mnatengeneza mipango yenu. Kama game ya leo, hii game ya leo ukiangalia na mawazo kidogo tofauti na mzee. Sisi tumefungwa kuto kufanya maandalizi hii game. Tulichukulia dabi kama tunakuja kucheza na mechi ya kawaida tu, labda mechi ya Mtibwa si na nini. Hauwezi kuja kucheza dabi, dabi unakuja kucheza una nini taarifa unaitoa leo. Nilifanya juzi kwa interview sehemu, niliongea hiki kitu nikaonekana labda mimi naongea nini, lakini naongea kwa sababu sisi tunapoposti vitu tunasoma comment za mashabiki wenzetu. Asilimia kubwa ya mashabiki wa Simba hamna waliotamani kucheza hii mechi leo, kama viongozi hawajui. Kwa nini hakutamani kucheza hii mechi? Kwa sababu matakwa ya Yanga yamefuatwa yote, yaani yote Yanga walichokitaka kimefuatwa. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wengi walivunjika moyo pale pale. Sasa kama sisi tunapenda kufuata uongozi wetu, kama uongozi ulikuwa tayari kucheza hii mechi, ilikuwa haina haja ya kuficha. Wangetutaarifu mapema kwamba mechi inafanya nini, inachezwa. Kuna mashabiki wanatoka mikoani wameshindwa kuja leo. Hizi mechi zinachezwa ndani na nje ya uwanja. Kama mjui, hizi mechi zinachezwa ndani na nje ya uwanja. Kuna
Amekubali mwenyewe, amekubali.
Huyu mtu wa michezo.
Mzee.
Kwanza umekubali?
Tunaenda sawa. Mzee kaongea vitu vya msingi kweli. Watakuwa turudishe kwa sababu Simba tuna jengo.
Klabu yao.
Tuna jengo lipo pale Msimbazi. Kuna raha ya kuja katika klabu yenu wote mnakutana na mnajadili na mnatengeneza mipango yenu. Kama game ya leo, hii game ya leo ukiangalia na mawazo kidogo tofauti na mzee. Sisi tumefungwa kuto kufanya maandalizi hii game. Tulichukulia dabi kama tunakuja kucheza na mechi ya kawaida tu, labda mechi ya Mtibwa si na nini. Hauwezi kuja kucheza dabi, dabi unakuja kucheza una nini taarifa unaitoa leo. Nilifanya juzi kwa interview sehemu, niliongea hiki kitu nikaonekana labda mimi naongea nini, lakini naongea kwa sababu sisi tunapoposti vitu tunasoma.